Imetimia saa 10 kamili jioni. Hii ni taarifa ya habari kutoka CGFM. Msomaji ni Stefania Lyson. Kwanza ni muktasari wake. Wananchi mkoani Tabora wametakiwa kuwa makini wanapotumia umeme kwa kuhakikisha wanazima mifumo ya umeme wanapomaliza matumizi ili kuondokana na majanga ya hitilafu za mifumo hiyo. Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Nchemba amewataka viongozi wa wilaya na manispaa ya Ubungo mkoani Dar es Salaam kuhakikisha wanaendesha zoezi la usafi wa soko la mawasiliano simu 2000 ili shughuli za biashara ziendelee. Na katika habari za kimataifa, jeshi la Nigeria limewaokoa waumini 31 wa dini ya Kikristo waliotekwa katika sherehe za Pasaka katika eneo la kaskazini magharibi mwa jimbo la Kaduna. Habari kamili. Wananchi mkoani Tabora wametakiwa kuwa makini wanapotumia umeme kwa matumizi mbalimbali kwa kuhakikisha wanazima mifumo ya umeme wanapomaliza kutumia ili kuondokana na majanga ya hitilafu za mifumo hiyo. Taarifa zaidi na Isaac Justin.
Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tabora, Kamishna Msaidizi Mwandamizi Loshpai Laiza ameambia CGFM kuwa wananchi wanapoacha vifaa vya umeme bila kuzima mifumo ya umeme inaweza kusababisha majanga ya moto na hata vifo.
Wanaacha vifaa vya umeme havijazimwa sawa sawa, wanaondoka, majanga yanatokea. Hapa hapa mkoani kwetu iliwahi kutokea mtu kaenda mkesha, watoto wakaunguliwa nyumbani, wakafa watoto wawili. Lazima tuwe makini katika kuangalia watoto. Tumejiandaa vya kutosha, yaani tuko standby wakati wote, hatuendi likizo, watu wote wako zamu masaa 24 kwa siku zote saba. Lakini kama mtu amejifungia kwake, ameacha pasi, amepasi nguo, baadaye kasahau pasi, labda umeme umekata ukarudi, hayupo. Sisi tunatoa elimu na kuwaomba kwamba wawe makini na vifaa vya umeme na kila kitu.
Ameongeza kuwa wananchi wanapoona majanga kama hayo wanatakiwa kutumia namba ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ajili ya kutoa taarifa haraka ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.
Ni kesi itatokea sasa, watupigie simu 114, sisi tutarespond haraka sababu tumeshajipanga kote kabisa katika mkoa wetu. Sasa hivi mkoa wetu una magari ya kutosha, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametupatia vifaa vya kisasa bora kabisa. Na sio lazima apige yule mwenye nyumba, kwa sababu wakati mwingine inawezekana hayupo. Majirani wakihisi tu kwamba kuna kitu hakiko sawa, wao wapige simu fire, tutakuja. Na bahati nzuri kisheria sisi wanaturuhusu kuvunja. Kwa hiyo hata kama mtu hayupo sasa, kwa bahati mbaya, sisi tunaruhusiwa kuvunja na kuingia na kuokoa mali za watu na maisha.
Kwa upande wake, mwananchi Grace Mayala amesema kutokana na tukio la hitilafu ya umeme kuwahi kutokea nyumbani kwake, binafsi amekuwa na utaratibu wa kuhakikisha anazima mifumo ya umeme mara baada ya kutumia, ikiwemo kunyoosha nguo na kuchaji simu.
Mimi nyumbani kwangu, yani nikiacha switch on sichezi mbali, kwamba yani nikiacha switch on natakiwa ni mle ndani asiwepo mtoto, niwe peke yangu. Aidha nikiacha switch on natakiwa nifunge mlango kusiwepo na mtoto, kwa sababu mimi nyumbani kwangu kulishatokea mtoto wa shemeji yangu, nimeacha switch on, nimeingia jikoni. Yani kitendo cha kuingia jikoni kufata, nilikuwa nafuata kitu jikoni kwamba nije nipike, narudi nakuta mtoto tayari kashapigwa shoti na alikuwa tayari kashika chaja ya simu, kashika tayari akiwa na maji. Kwa hiyo kitu mimi nilishaogopa toka kipindi hicho.
Naye mwananchi mwingine Sham Mohamedi amesema kutokana na umeme kuwa hatari, ni vyema wananchi wazime mfumo mkuu wa umeme wa nyumba nzima kwa ajili ya usalama wao na mali zao.
Umeme huwa ni hatari sana, hasa katika mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo tahadhari kubwa ambayo watu wanatakiwa wachukue, hasa wanapotoka majumbani, wanatakiwa wahakikishe vitu vyote ambavyo vinatumia umeme wameshakwisha kuvizima. Ikiwezekana kama wanachukua muda mrefu, hii dhara siku nzima, bora zaidi ni kuzima pale kwenye main switch circuit breaker, ambao ukizima pale nyumba nzima inakuwa ni bora zaidi kwa ajili ya usalama.
Wananchi hao wameongeza kuwa wanapoacha nyumba zao salama kwa kuzima mifumo ya umeme inawasaidia kuwa na amani maeneo wanayoenda. Isaac Justin, CGFM.
Wananchi wa mtaa wa Mnobi, kata ya Chemchem, halmashauri ya manispaa ya Tabora wanatarajia kuondokana na adha ya muda mrefu ya kuwatafuta viongozi nyumbani kwao kwa ajili ya huduma za kijamii baada ya mtaa huo kupata ofisi ya serikali ya mtaa. Mwandishi wetu Emil Kasapa ana undani wa taarifa hii.
Wakizungumza na CGFM baada ya uzinduzi wa ofisi ya mtaa huo, baadhi ya wananchi wamesema awali ilikuwa ngumu kuwapata viongozi wa mtaa kutokana na kutokuwepo kwa ofisi rasmi, hivyo kwa sasa itasaidia upatikanaji wa huduma za kijamii.
Mimi naitwa Zuhura Almasi Majaliwa. Kuwa na ofisi ni kitu kizuri sana, kwa sababu utakapokuwa na shida hautongoja kuhangaika kwenda kumtafuta mwenyekiti nyumbani kwake, kwenda unatapatapa.
Naitwa Hussein Kondo Ahmed. Ilikuwa inatuia ugumu sisi kama wananchi kupata zile huduma za moja kwa moja kwa kiongozi wetu ambaye ni mwenyekiti.
Mimi kwa majina naitwa Rehema Saidi Kabata, ni mwananchi mtaa Mnubi. Sisi tulipokea kwa sababu ni jambo zuri, maana mambo hakuna unaenda kumtafuta mwenyekiti mtaani, mara mkuta mara kafunga mlango, mara haipo, mara lakini pakipo ofisi, maana yake hata asipokuwepo yeye mtendaji wa mtaa anakuwepo katika eneo husika.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mnubi Kondo Maarufu amesema wazo la kupata ofisi ya serikali ya mtaa lilitokana na kero waliokuwa wakipata wananchi ya kutokuwa na uhakika wa kumpata kiongozi wa mtaa katika eneo moja.
Mara nyingine unakuta haupo, mara nyingine upo kwenye kazi zako. Kwa hiyo pia inakuwa ni kero kwa wananchi, na wananchi wanataka huduma. Kwa hiyo pia ikanisukuma na kuonyesha ubunifu na kuanza kuhangaika kutafuta ofisi. Lengo na madhumuni ya ofisi hiyo, wananchi wasiweze kupata tabu. Tumeteuliwa kwa ajili ya kusimamia wananchi na kuweza kuwasaidia, sio kuwa sehemu ya kero. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ikanisukuma ili niweze kupata ofisi kwa lengo la kufanikisha majukumu ya wananchi na kuwatekelezea kwa wakati.
Naye katibu wa diwani kata ya Chemchem Pembe Mwinyi, mbali na kuwapongeza wananchi wa mtaa wa Mnubi kupata ofisi, pia ametaka ofisi hiyo iwe chachu ya maendeleo kwenye mtaa wao.
Ofisi ni chanzo cha maendeleo kwa sababu serikali inaanza chini. Kwa hiyo wananchi wamefurahi sana kupata ofisi yao wa mtaa wa Mnubi. Ili kero zao, mambo yao yote yanaanzia hapa ofisini. Sio ile mtu unamtafuta yuko wapi. Ofisi ndo mwanzo wa maendeleo. Changamoto zao zote waje wazilete hapa ofisini. Na kingine, wafanyabiashara vile vile wa eneo hili, matatizo yao yote wayalete hapa ofisini.
Katika mkutano wa uzinduzi wa ofisi hiyo, wananchi wa mtaa wa Mnubi wamekubaliana kuchangia shilingi 1,000 kila kaya kwa mwezi ili kulipia kodi ya ofisi hiyo. Emil Kasapa, CGFM.
Katika kusherehekea Pasaka, mchungaji mwandamizi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Enoch Mlukia amesema familia ni chimbuko la upendo, mahali pa usalama, shule ya kwanza ya kiroho, maadili, utu na nguzo ya msaada inayoimarisha safari ya maisha ya kila mmoja. Mchungaji Mlukia amesema kuwa hayo yote yanaiwezesha familia kuwa nguzo muhimu katika kusherehekea ufufuko wa Yesu Kristo ambayo ni sikukuu ya Pasaka. Ameyasema hayo wakati akihubiri kwenye ibada ya Pasaka iliyofanyika jana katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri usharika wa Boko, Dar es Salaam. Pia katika mahubiri hayo, Mchungaji Mlukia ametambulisha kitabu chake cha Moyo wa Familia, akisema dhumuni la kitabu hicho ni kujenga misingi imara katika familia kama upendo na utu.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka CGFM Radio na sasa ni wasaa wa biashara na uchumi.
Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Nchemba amewataka viongozi wa wilaya na halmashauri ya manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam kuhakikisha wanaendesha zoezi la kusafisha soko la mawasiliano simu 2000 ili shughuli za biashara ziweze kuendelea. Mwandishi wetu Hussein Mshenga anafafanua zaidi.
Waziri Mkuu Nchemba ametoa maelekezo hayo wakati alipotembelea soko hilo lililounguzwa na moto Jumamosi iliyopita, akimtaka mkurugenzi wa halmashauri manispaa ya Ubungo kuhakikisha eneo hilo linakuwa katika hali ya usafi.
Wafanyabiashara wa hapa, we kama mwenyekiti wao umewasilisha ombi kwamba ili eneo lisafishwe ili basi waweze kuendelea na hatua ndogo ndogo za kuweza kufanya kile kilicho kidogo hapa na pale ili maisha yaweze kusonga. Mkurugenzi, ukitoka hapa leo, wakati unamalizia sikukuu, umalizie na mipango kesho hapa pote pasafishwe. Hii kazi ya kusafisha kesho iishe, ili yule ambaye ataweza kuanza taratibu ndogo ndogo za hapa na pale aweze kufanya hiyo.
Akitoa taarifa ya hali ya soko hilo la mawasiliano simu 2000 na athari zilizotokea, mkuu wa wilaya ya Ubungo Albert Msando amesema jumla ya vibanda 580 viliungua moto huku vibanda 280 vikinusurika katika ajali hiyo ya moto.
Tumepata athari kubwa ya kupotelewa kwa mali, lakini hatukupata madhara kwa binadamu isipokuwa changamoto za kawaida za kisaikolojia na baadhi ya wachache ambao walizimia kutokana na mshtuko.
Lakini wote hali zao zinaendelea vizuri. Takribani vibanda 580 vimeteketea na mali mbalimbali zikiwemo nguo, chakula, vipodozi zimeungua katika maeneo haya. Lakini takribani mabanda 280 na shedi 6 kama unazoziona upande wako wa kulia ziliweza kuokolewa.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Ubungo na waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Daktari Kitila Mkumbo amesema soko hilo ni muhimu kwa uchumi wa wananchi wa kata ya Sinza na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla.
Soko hili la simu 2000 lina bidhaa zote muhimu. Kwa hiyo ni soko muhimu sana kwa uchumi wa wananchi, sio wa kata ya Sinza tu, lakini mkoa wa Dar es Salaam. Ukisogea chini pale inaitwa kata ya Ubungo, wana masoko matatu muhimu sana. Lipo soko la Shekilango, kwa ujumla yake karibu 40% ya uchumi katika jimbo la Ubungo ni uchumi wa masoko haya niliyowataja, ambayo jumla yake yanafika karibu masoko 8.
Naye waziri wa mambo ya ndani ya nchi Patrobas Katambi amesema matukio hayo yanachochea uendeshaji wa tathmini ya athari za kabla ili kukabiliana na majanga hayo.
Tumejifunza kutokana nalo na tunaendelea kujiimarisha kama vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba hasa katika upande wa majanga ya moto kuendelea kufanya tathmini ya athari za kabla ili kuhakikisha majanga makubwa kama haya ya moto yasiweze kujitokeza tena, ikiwa ni sambamba na kutoa elimu ya kujikinga na tahadhari za moto.
Waziri Katambi ametoa wito kwa wananchi kutoa taarifa mapema za majanga ya moto na kutokudharau aina ya moto, akisema moto ulioteketeza soko hilo taarifa yake ilitolewa kwa jeshi la zimamoto na uokoaji baada ya saa 1. Hussein Mshenga, CGFM.
Biashara katika soko la Kachoma wilaya ya Nzega mkoani Tabora imeelezwa kuwa nzuri katika kipindi hiki cha sikukuu ya Pasaka tofauti na sikukuu zilizopita. Mwandishi wetu Vivian Puza amezungumza kwa njia ya simu na mwenyekiti wa soko la Kachoma James Tonto katika mahojiano yafuatayo.
Kwenye Pasaka hii nadhani kuna changamka, ila kwenye hili kulizorota kidogo, sababu wenzetu hao waga na misaada tu kidogo, hakuchangamka vile, lakini wa Pasaka tumeona kuanzia jana leo hivi watu wameitikia kuja kununua bidhaa, sio mbaya tuna, ila tu kikubwa ile ombi letu la viazi sasa hivi limekuwa vizuri, bei kidogo imeshuka mpaka 65, 75 na ujazo huko vizuri.
Na kilo moja sasa hivi inauzwa kwa shilingi ngapi?
Kilo ya viazi sasa hivi ni 1000 mpaka 800 kwa mjini kule soko kubwa.
Na wanasema nini kimesababisha kwamba sasa hivi gharama ya viazi imepungua tofauti na kipindi cha nyuma?
Kwa kweli nadhani wameongea nao wale wakulima wanapoenda kuchukua, maana hata msimu wa mvua huu umeona tu biashara haijapanda sana viazi kama siku za nyuma. Umeona tu imekuwa tu bei ya kawaida.
Tofauti na viazi kwenye soko lako mwenyekiti, nini kingine?
Mafuta ndio bei ghali. Sasa hii mafuta ya kula hayo bei ghali. Nadhani mara ni 100,000 tunanunua sasa hivi ndoo ya lita 20. Ni kwa ajili ya janga la taifa hivi, kwa vita hivi nadhani ndio hiyo inasababisha nadhani. Na sukari nayo imepanda. Ilikuwa 2800, sasa hivi tunauza 3000 kwa kilo. Mchele kidogo umeanza kushuka kwa kweli, mvua sababu zimenyesha vizuri, mchele umeanza kushuka tofauti na ile bei zilizokuwa 3000, 2700. Sasa hivi mchele mzuri unaupata mpaka kwa 2400, 2500.
Unaonaje sasa mwitikio wa wananchi kwenye soko lako sasa katika sikukuu hizi, hasa hii Pasaka tunayozungumzia?
Kwa wananchi wameitikia vizuri, ndio nasema hata leo walikuwepo wengi, walikuja kuemea, wako vizuri, wamekuja kuemea kwa wingi kwa kweli.
Na bidhaa gani zaidi ambazo zinanunuliwa hapo?
Hapa bidhaa wananunua zote, mchele, sukari, unga ngano, chumvi wananunua kwa kweli, wanajitahidi. Mafuta hayo wananunua, za mboga hizi wananunua, viazi wananunua sana tu. Nyanya pamoja kwa nyanya kidogo imekuwa mtihani, lakini nazo wananunua, zimepanda sana bei, ila wananunua. Hivi nyanya zilikuwa hamna kabisa. Ikiwa Jumatano gulioni wao kuna gulio huko wanapeleka nyanya, zilikuwa hakuna kabisa, ila nashukuru sasa hivi zimekuja kuja kidogo.
Mwenyekiti, unawashauri nini sasa wananchi kwa ujumla wake katika msimu huu wa sikukuu?
Mimi nachowashauri tupambane tu hivyo hivyo kuja kununua bidhaa ili tusherekee kwa amani na watoto, pamoja kwa bei ziko juu. Ndio hivyo, ni kutokana tuna hali za hewa zilizobadilika badilika. Kuna kipindi inakuwa vizuri, kuna kipindi, kwa hiyo tuende na hali hiyo.
Huyo ni mwenyekiti wa soko la Kachoma wilaya ya Nzega James Tonto akikamilisha mahojiano yake na mwandishi wetu Vivian Pyuza.
Zifuatazo ni habari za kimataifa.
Kwa habari za kimataifa tujiunge na mwandishi wetu Nyamizi Mdaki.
Tuanzie Nigeria. Jeshi nchini Nigeria limewaokoa waumini 31 wa dini ya Kikristo waliotekwa katika sherehe za Pasaka katika eneo la kaskazini magharibi mwa jimbo la Kaduna. Taarifa ya jeshi hilo imesema kuwa vikosi vyake viliwakabili washambuliaji hao katika mapigano makali yaliyosababisha magaidi kukimbia na kuacha mateka hao. Utekaji huo ulitokea katika kijiji cha Ariko kilichopo karibu kilomita 100 kaskazini mwa mji mkuu Abuja. Mwenyekiti wa chama cha Wakristo wa Nigeria wa jimbo la Kaduna, Caleb Bawa Maaji, ameliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kwamba watu 7 waliuawa katika mkasa huo, ingawa taarifa yake inakinzana na ile ya jeshi ambayo imesema ni watu 5. Kaduna ni miongoni mwa majimbo ya kaskazini magharibi na katikati mwa Nigeria ambayo kwa miaka mingi yamekuwa yakitishiwa na magenge ya wahalifu ambayo huvamia na kuteka nyara kwenye jamii na baadaye kudai fidia ili kuachilia mateka. Tuelekee Mashariki ya Kati. Rais wa Marekani Donald Trump ameongeza muda wake wa mwisho kwa Irani kufungua tena mlango bahari wa Hormuz kwa saa 24 za ziada. Kupitia mtandao wa kijamii wa Truth Social, amesema mlango bahari wa Hormuz ni sharti ufunguliwe ifikapo kesho saa 8 usiku kwa saa za Mashariki ya Kati. Vinginevyo Marekani itaanza kushambulia kwa mabomu madaraja na viwanda vya nishati nchini Irani. Hii ni mara ya tatu akiashiria ahadi yake kwa Irani kufungua tena mlango bahari au kukabiliana na mashambulizi makali ya mabomu ya Marekani dhidi ya maeneo yake ya nishati. Kauli ya kwanza ya tarehe ya mwisho ilikuwa ya siku 5, lakini aliiongeza kwa siku 10 zaidi mwishoni mwa mwezi uliopita. Muda wa mwisho ulitakiwa kuwa leo kabla ya Trump kusogeza mbele muda huo. Mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa hasa Mashariki ya Kati, Rose Harrison, amesema kwamba kwa sasa wanachokiona katika suala la matamshi ya Rais Trump ni ishara ya kukatishwa tamaa.
Is a sign of frustration and a sign there may be options to the United States to achieve opening the Strait of Hormuz.
Ni ishara ya kuchanganyikiwa na ishara kwamba kunaweza kuwa na chaguzi chache zinazopatikana kwa Marekani ili kufikia lengo la kufungua njia ya Hormuz.
So I think they're interpreting this to some degree success of their policy boxing Donald Trump in, and the fact that I think that they this kind of escalatory language is going to be followed by some kind of, and the fact that I think that they assume that this kind of escalatory language is going to be followed by some kind of escalation on the ground in the coming days.
Kwa hivyo nadhani watatafsiri hili kama mafanikio ya sera yao ya aina ya ndondi, na kwamba wote wawili wanadhani kwamba aina hii ya lugha ya kushuka itafuatiwa na aina fulani ya kupanda kwa kasi ardhini katika siku zijazo. Kwa hivyo hiyo ndiyo labda ingekuwa dhana yao ikiwa kwa kweli hilo linaenda vizuri, lakini bado haijulikani.
So that would probably be their assumption. Whether in fact that plays out, well, remains to be seen.
Rais wa Marekani ametishia kulipua miundombinu ya nishati ya Irani ikiwa nchi hiyo haitafungua tena mlango bahari wa Hormuz, huku pia akiishinikiza Jamhuri ya Kiislamu kukubali pendekezo la Marekani la kukomesha vita ambavyo ingeachana na mpango wake wa urutubishaji madini ya nyuklia, jambo ambalo Irani imekataa kutekeleza hadi sasa. Na hatimaye ni taarifa kutoka Libya. Zaidi ya watu 70 hawajulikani walipo baada ya mashua waliokuwa wakisafiria kupinduka katikati mwa bahari ya Mediterania. Kwa mujibu wa shirika moja la kutetea haki za binadamu la Mediterania, makumi ya watu hawajulikani walipo baada ya boti iliyokuwa ikisafirisha wahamiaji kupinduka na kuzama katikati mwa bahari ya Mediterania. Kulingana na shirika hilo, watu wawili wamekufa na wengine 32 wameokolewa kutoka kwenye boti hiyo ambayo ilikuwa imeondoka nchini Libya Jumamosi alasiri ikiwa na karibu watu 105. Kwenye mtandao wa kijamii wa X, shirika hilo limesema kuwa boti hiyo ilipinduka katika eneo la utafutaji na uokoaji linalosimamiwa na mamlaka ya Libya msimu huu wa Pasaka na kuwa watu 32 walinusurika, miili miwili imepatikana na zaidi ya watu 70 hawajulikani walipo. Shirika hilo la Sea-Watch limesema meli mbili za kibiashara ziliokoa manusura na kuwapeleka kwenye kisiwa cha Italia cha Lampedusa. Nyamizi Mdaki, CGFM.
Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, sikiliza tena muhtasari wake. Wananchi mkoani Tabora wametakiwa kuwa makini wanapotumia umeme kwa kuhakikisha wanazima mifumo ya umeme wanapomaliza matumizi ili kuondokana na majanga ya hitilafu za mifumo hiyo.
Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Nchemba amewataka viongozi wa wilaya na manispaa ya Ubungo mkoani Dar es Salaam kuhakikisha wanaendesha zoezi la kusafisha soko la mawasiliano simu 2000 ili shughuli za biashara ziendelee. Na katika habari za kimataifa, jeshi la Nigeria limewaokoa waumini 31 wa dini ya Kikristo waliotekwa katika sherehe za Pasaka katika eneo la kaskazini magharibi mwa jimbo la Kaduna. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka CGFM. Kwa niaba ya mhariri mkuu Titus Philipo na wote uliowasikia, asante kwa kusikiliza na kutazama. Wewe uliokuwa ukitufuatilia YouTube kupitia CG Online TV. Jina langu ni Stefania Lyson.